وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الكبير المتعال المتفرد بالعظمة والجمال والجلال، الحي القيوم الواحد الأحد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا منتهى لعظمته وجلاله، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله، أعرف الخلق بالله وأخشاهم وأتقاهم له، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، أوصيكم وإياي بنفسي، أوصيكم وإياي بتقوى الله تعالى، حيث قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwanza kabisa najihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi ambaye kwamba ni waumini, mwogopeni Mola, mcheni Mola haki ya kumcha, wala musife ila mutakapokufa mufe ile hali na nyinyi ni Waislamu kamili. Khutba ya leo, wapendwa katika imani, tungependa kuzungumzia adhamatillah, ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allah ni nani? Ndio maana Waislamu wengi siku hizi tuko nyuma nyuma, kwa sababu hatujajua nafasi ya Allah kwako wewe, hatujajua nafasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu, hatujajua heshima ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba tunafaa kumpea, hatujajua ni daraja gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ako nayo. Ndio maana tunafanya mambo yetu kubahatisha bahatisha, eti eti. Khairu maktasabtahu, khairun maktasabatuhu an-nufus wa a'zamu ma hasaltahu al-qulub, ma'rifatu Allah ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi. Kitu bora ambacho kwamba nafsi itakuwa imechuma na kitu kizuri ambacho kwamba unaweza kukiweka ndani ya moyo wako ili ukilishe, ili moyo uweze kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Ni kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ma'rifatullahi aslul ulum wa awwaluha wa ashrafuha. Kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo elimu bora na ndiyo elimu tukufu. Kwa hiyo kitu cha kwanza wewe kama Muislamu ambacho kwamba unatakikana ukisome ni umsome Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nani. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik, jua ya kwamba hapana mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ulete msamaha kwa madhambi yako ambayo kwamba unayafanya. Ma'rifatullahi wa ibadatuhu hiya ghayatu min al-khalqi wal amr. Ma'rifatullahi wa ibadatuhu, kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiya alghayatu min alkhalqi, ndiyo kitu cha juu kabisa kwa kiumbe au kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, Allahu alladhi khalaqa as-samawati, Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahum yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli Shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Allahu alladhi, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba khalaqa sab'a samawati, ameziumba mbingu saba, wa min al-ardi mithlahum, na vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala akaumba ardhi mfano wa mbingu. Ardhi pia ziko saba, mbingu ni saba na ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziumba vile vile saba. Yatanazzalu al-amru bainahum, watokea ama kwashuka mambo kati ya ardhi na mbingu, kuna mambo yatokelezea. Hayo yanatokelezea katikati ya mbingu na ardhi, yanayoshuka kutoka mbinguni, yanayotoka ardhini. Kwa malengo gani Mola Subhanahu wa Ta'ala afanya hivyo? Litaalamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ili Waislamu, binadamu, waumini mupate kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kufanya kila kitu. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungusha kila kitu kiliko ulimwenguni elimu yake. Hakuna kitu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu Mwenyezi Mungu hakijui. Kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakijua. Anajua miti ni mingapi katika ulimwengu, na kila mti una majani mangapi, na kila mti kwa wakati huu una wanyama wangapi, ndege wangapi, chungu wangapi, na wadudu ambao wako ndani ya mti ule. Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua. Qad ahata bikulli shay'in ilma. Elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imezunguka kila kitu. Bimaarifatihi Subhanahu wa Ta'ala tansharihu sudur. Utakapomjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, utakapomsoma Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakapozingatia ukubwa wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, tansharihu sudur, kifua chako kitakuwa baridi, utakuwa wewe una utulivu wa roho. Tuseme una happiness, sio? Wewe utakuwa wewe huna stress, umeona uko baridi kabisa kwenye moyo wako, huna stress yoyote, huna mazingatio yoyote, huna kufikiria ikiwa hivi itakuwaje mimi, ikienda hivi itakuwaje sisi, ikifanya maandamano tutakula nini? Wewe umetulia, tunajua kwamba riziki yako kwa nani? Kwa Mola. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia riziki ambayo kwamba uko chini ya ardhi, vipi wewe ambaye kwamba uko juu ya ardhi? Vipi wewe ambaye kwamba una macho mawili? Vipi wewe una miguu miwili? Vipi wewe una mikono miwili? Vipi wewe una afya yako? Kwa hiyo kumjua Mola Subhanahu wa Ta'ala, tansharihu sudur, nyoyo ama kifua kinaburudika. Watahnasu nufus, na nafsi zinapata utulivu. Wayatahaqqaqu al-yaqin, na yaqini inapatikana, inayaqinika yaqin. Wa ta'muru al-qulub wa tamla'u mahabbatan wa ijlalan li rabbil alamin.